Habari za wakati huu huko nyumbani Tanzania, huku Afrika Kusini Johannesburg, niseme tu kwamba mambo ni yente yente, mambo ni bulbul, mambo ni jadid, mambo ni mazuri kweli kweli. Niwaambie tu wana Simba kwamba nawasalimia, nimewakumbuka kweli kweli, nimewamisi pakubwa, lakini kiujumla ni kwamba maandalizi ya mchezo wetu yako vizuri kweli kweli. Hii leo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Orlando ambao tunakwenda kuchezea mchezo wetu dhidi ya Orlando Pirates, lakini vile vile kabla ya mazoezi kocha mkuu Pablo Franco Martin amepata fursa ya kuzungumza na wanahabari akieleza maandalizi yake kuelekea mchezo huo, na kubwa ambalo amelisema ni kwamba yuko tayari kwa ajili ya mchezo huu, ameshawaandaa vijana vizuri, vijana na morali ya kutosha na wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo kiujumla niwaambie mashabiki wa Simba na wa Tanzania kwa ujumla ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunafahamu ni mchezo mgumu, tunafahamu ni mchezo mkubwa, lakini ni mchezo ambao unakwenda kuonesha ukubwa wa Simba, ni mchezo ambao unakwenda kuamua mustakabali wa Simba. Hivyo wachezaji wetu wote wako timamu, wako vizuri na wako sawasawa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na lakini vile vile nichukue fursa hii kutoa taarifa kidogo ama ufafanuzi kidogo. Majira mchana zilizuka tetesi ya kwamba baadhi ya wachezaji watano wa Simba wamekutwa na maambukizi ya COVID-19. Hiyo ni taarifa ya uzushi, hao ni wahuni wapo kazini. Ukweli ni kwamba hakuna mchezaji wa Simba ambaye amekutwa na maambukizi ya COVID. Wote wako vizuri, wote wako sawasawa na tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Niwaombe wana Simba tuzidishe dua, tufanye maombi ya kutosha. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua mustakabali wetu. Nusu fainali tumebakisha dakika 90 pekee kutinga nusu fainali. Kwa hiyo niwaambie wana Simba ya kwamba tuko vizuri, tuko tayari, usiwe na wasiwasi. Muda huu wakiwa wanapata futari hapo nyumbani, basi wapate futari yao kwa bashasha, kwa sababu muda kama huu kesho, kwa maana siku ya Jumapili, tutakuwa tukifanya balaa zito pale Orlando Stadium. Lakini kama kawaida hii leo nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya mitaa ambayo wanaishi wa Tanzania kadhaa. Kama ambavyo unafahamu, mimi ni afisa habari wa mtaa, kwa hiyo nikapita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuzungumza na wanangu wa Simba Sports, kwa ajili ya kuhamasisha wanangu wa Simba Sports, na hatimaye wameitikia wito na wengi wamenunua tiketi. Na nikwambie tu kwamba kesho kunako dimba la Orlando tutakuwa na mashabiki wa Simba wasiopungua 500, kwa sababu tulitembelea kituo kimoja cha mbongo mmoja ambaye anauza tiketi na tukakuta tayari ameshauza tiketi takriban 250 na bado alikuwa anaendelea na zoezi la uuzaji wa tiketi. Kwa hiyo tuna hakika kesho tuna mashabiki wasiopungua 500 katika dimba la Orlando.